Habari, naomba leo tuzungumzie pande mbili kubwa katika uwekezaji. Na pande mbili hizo ni kuwekeza kwa wewe kuwa mmiliki ama kuwekeza kwa wewe kuwa mkopeshaji. Sasa katika namna mbalimbali ambazo tunazo katika masoko ya fedha na mitaji na uwekezaji, unaweza ukachagua kuwekeza kwa kuwa mmiliki ama kuwekeza kwa kuwa mkopeshaji. Unapokuwa mmiliki ni kwamba unafanya uwekezaji katika aina ya uwekezaji ambayo inakuruhusu wewe kuwa mmiliki. Unapata pasenti fulani katika uwekezaji huo, unakuwa una umiliki, unakuwa una haki ya kusema wewe ni mmiliki katika kampuni. Inakuwa ni kama vile umechangia mtaji, japokuwa inawezekana hiyo kampuni ilifunguliwa siku nyingi na waliotoa mtaji wa awali ni watu wengine kabisa tofauti, lakini na wewe ukiwekeza leo unakuwa umeingia katika hiyo treni ya wale ambao ni wamiliki, wamechangia katika mtaji wa kampuni, taasisi, shirika ama sehemu yote ile ambayo wewe umekwenda kuwekeza. Na ukweli ulio wazi ni kwamba sokoni kuna aina nyingi, kwa hiyo ni wewe utachagua unataka kuwa mmiliki ama unataka kuwa mkopeshaji. Sasa unashauriwa kwamba jitahidi kadri ya uwezavyo ili uweze kuwa mmiliki katika uwekezaji. Upande wa pili ni pale ambako wewe unaamua kuwa mkopeshaji. Tuchukulie mfano ili tuweze kuelewana. Uwekezaji katika hati fungani ama tunasema bonds, treasury bonds ama treasury bills. Na hiyo ni kwamba unakuta zinaweza zikauzwa na serikali na makampuni na mashirika, halmashauri au wakati mwingine na manispaa zikauza hizi bonds. Lakini tafsiri yake ni kwamba serikali, mathalan ukinunua bonds za BOT, ni kwamba serikali ina bajeti yake, serikali ina shughuli za maendeleo, serikali ina matumizi ya kiserikali ya kufanya, lakini kwa wakati husika serikali imepungukiwa na budget. Tunasema ina budget deficit. Kwa hiyo cha kufanya sasa ni serikali kukopa kutoka kwa wananchi wake ambao wanaweza wakaikopesha serikali ikaenda kufanya shughuli zake za kimaendeleo, za kimiradi na shughuli zingine za kiuendeshaji wa serikali. Alafu serikali itamlipa yule mwananchi ambaye ameikopesha. Inaweza ikawa ni wewe na mimi ambao tumenunua bonds either ya miaka 20, ya miaka 25 kwa asilimia fulani ya riba. Kwa hiyo baada ya sisi kuipa serikali pesa, serikali itakuwa na jukumu la kutupatia marejesho kwa muda wote wa mkopo. Kwa sababu kumbuka, dawa ya deni ni kulipa. Na mikopo mara nyingi tunailipa katika marejesho. We fikiria tu mkopo wa benki uliochukua, we unalipaje? So unalipa kwa marejesho kama mmekubaliana kila mwezi, na mara nyingi ni kila mwezi. Lakini najua kwamba kuna kausha damu ambazo mnalipa kila siku kulingana na makubaliano. Lakini universally tunajua kwamba mara nyingi madeni ambayo yanatambulika huwa tunalipa kwa mwezi mwezi. Kwa hiyo serikali inabidi ilipe kila baada ya muda fulani madeni ambayo yamekopa, ambayo serikali imekopa kwa wananchi wake. Lakini haitalipwa kwa mwezi mwezi, lakini italipwa kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo kama bond ni ya miaka 10, serikali itakuwa inakulipa mara mbili kwa mwaka, inakupa marejesho. Kwa hiyo wewe unakuwa unapokea zile coupon rate, wewe unaona kama ni faida ya uwekezaji, lakini kwa serikali yenyewe inaona kwamba inalipa madeni ya mkopo waliopewa. Kwa hiyo utalipwa mara mbili katika mwaka. Kama mwaka mzima mlikubaliana 10%, utalipwa 5% miezi 6 ya kwanza na 5% miezi 6 ya pili. Na hiyo 10% mliokubaliana, sababu kumbuka huu ni mkopo. Mkopo, hii bond kwako wewe ni uwekezaji, lakini kwa serikali ni deni, ni liability. Kwa hiyo tukisha fix leo kwamba tumekubaliana kwamba tunalipana 10%, haitakaa ibadilike kwamba serikali ianze kulipa 12%, 15%. Hapana, kwa sababu ikikubali kukulipa 15, kwanza ni nje ya makubaliano ya mkopo, kwa sababu kabla ya kukopeshana lazima tuwe tuna makubaliano. Yaani unavyoitazama bond, naomba utazame taratibu kama za mkopo mwingine wowote. Tumeshakubaliana mimi na benki XYZ inanipa milioni 10 kwa 10% nalipa kila mwezi. Haiwezi kuja katikati kaniambia sasa hivi itakuwa inanidai 15%. Huo unakuwa sio utaratibu, kwa sababu hatukukubaliana hivyo. Kwa hiyo serikali itakulipa 10% kwa muda wote wa ile bond. Hata kama hali ya uchumi itakuwa nzuri, serikali itapata hela, itakuwa imeweza kwenda kufanya miradi ambayo inalipa, lakini bado itakulipa wewe 10%. Kama ni miaka 10 utapata 10% for 10 years bila mabadiliko. Na ule mwaka wa mwisho, installment ya mwisho, serikali itakupatia Ile 5% yako pamoja na ule mkopo. Kama uliwapa milioni 100, itakupa milioni 100 pamoja na ile 10%, alafu mtaambiana kwa heri. Lakini upande wa pili wa umiliki sasa, inawezekana mimi nimeenda kununua kwa mfano vipande. Sasa pale unapata ownership of units, ama umeenda kununua hisa. Tulikubaliana kwa mfano kwenye vipande mwaka wa kwanza kwenye vipande tukasema kwamba tunatarajia ile tunasema interest benchmark ama riba linganifu kwamba itakuwa 10%, lakini tumekwenda sokoni tumefanya vizuri. Kwa mathalan, kwa mfano Faida Fund imekwenda sokoni imefanya vizuri, mara ya kwanza ilikwambia itakupatia 10%, lakini kwa sababu economically na mambo mengine yamekuwa vizuri kule ambako wao walikwenda kuwekeza kumezaa, matokeo yamekuwa mazuri, badala ya 10 wanakupatia 12, na wanaweza kufanya hivyo kwa sababu wewe ni mmiliki wa vipande katika ule mfuko. Kwa hiyo una haki ya kupata faida kadri ambavyo faida inakuwa inaongezeka. Mathalan, haki ya kupata faida pia inaleta haki ya kushare kwenye hasara. Hasara pia ikipatikanika, kwa sababu wewe ni mmiliki, una haki ya kushare hasara, vile vile una haki ya kushare faida. Lakini kwenye madeni, hata serikali ikienda ikafanya mradi ambao mradi ukawa hauna matokeo mazuri, bado itakulipa 10%. Itapata wapi hela ikulipe, itajua yenyewe. Wewe hasara yao wanayotengeneza haikuhusu. Wewe ili mradi kila baada ya miezi 6 unapata rejesho lako. Lakini kule kwenye uwekezaji wa ownership, kwa mfano umenunua hisa za kampuni ambayo kwa kipindi fulani imepata hasara, wewe ndo owner, ile hasara pia na wewe unaibeba. Lakini siku umewekeza alafu ikaenda wakapata profit, super profit, pengine palitokea tu kitu ikaja ikawa boost, pengine kuna new market wamepata, walifungua branch ambayo imeenda imekuwa very successful, wamekwenda kwenye foreign regions, imeenda imekuwa successful, wamepata super profit, na wewe pia utapata super profit. Siku watapata loss, na wewe pia utapata loss. Sasa huo ndo uzuri wa ownership. Ubaya wa kule kwenye kukopesha, hutawahi kupata zaidi ya 10%. Hata kama ni miaka 10, 20, utapata 10, 10, 10, 10, 10, 10 ambayo ni fixed, haiwezi kupanda, haiwezi kushuka. You see? Kwa hiyo hapo ndo kunakuwa kuna hiyo some sort of kama unapoteza kidogo, kwa sababu inawezekana wakati mwingine mambo yakawa mazuri, uchumi ukapanda, inflation ikapungua, then kwa nini hauongezewi? Kwa sababu ule ni mkopo. Lakini upande wa pili wakifanya vizuri, tumeona ripoti za mabenki zimeanza kutoka mpaka profit bilioni 600 na watu mabenki yanapata. Kwa hiyo na wewe unakuwa unaona okay, mimi ni owner wa ile benki, kwa hiyo very soon na mimi nakwenda kushare kwenye hiyo profit nzuri ambayo wameipata. Same to real estate, wewe una own kama ni nyumba una own, kama ni viwanja, ile ni ownership. Kwa hiyo lazima ujiulize, mimi ninavyokwenda kuwekeza, na kwenda kuwekeza kama owner au nakwenda kuwekeza kama mkopeshaji? The same as fixed account, una fixed deposit, una savings account ya benki, wewe umeikopesha benki kwa sababu umeenda umefix pesa zako kwamba hautazichukua kwa muda wa miezi 6. Benki wanachukua zile pesa zako, wanamkopeshea mtu mwingine ile pesa yako ambayo pengine wao wanamtaji 16%, alafu wewe wanakuambia kwamba kwa kufix miezi 6 tutakupatia 8%. Chukua 16 toa 8, benki inabaki na ile 8 yote. Kwa hiyo mnakuwa mmegawana nusu kwa nusu na benki. Kwa hiyo ile pia ni kukopesha. Umekopeshaje? Umeiazima benki ili benki iende ikampe mtu mwingine mkopo. Ndio maana tunasema mwisho wa siku, don't focus kwenye kwenda kukopesha watu. Don't focus kwenye kwenda kutoa pesa zako kama mkopo, lakini focus kwa kwenda kuwekeza sehemu ambako wewe unapata ownership. Na nimetoa mfano, kwa mfano kwenye hisa wewe unakuwa ni owner, lakini pia kwenye units, kwenye hizi tunasema vipande, na wewe pia unakuwa ni owner. Kwa hiyo cha msingi hata real estate unakuwa ni owner. Kama ni biashara yako unakuwa ni owner. Kwa hiyo make sure unajitahidi wakati wote kufocus kwa wewe kuwa owner, lakini sio kwa wewe kuwa mkopeshaji. Asante na nitakuona tena wakati mwingine. Chao.